Yes, asante, asante, asante sana. Kumbuka ni mimi wako bado nakwambianga ni Sauti Njenga na nikiwa ndani ya Kifagio TV. Na nilikwambia sasa wageni siku hizi ni mara mingi ya mingi na mingi na mingi. Hapo baadaye nilikuwa na mgeni mwingine na basi mliweza kumuona kwa mitandao, na raundi hii pia niko na mgeni mwingine ameweza kunitembelea, na pia hata yeye utamuona kwa mitandao na nitamkaribisha sana. Basi nimwambie karibu sana ndani ya Kifagio Media. Kwa vile tuko ndani ya Kifagio Media, kumbuka sasa ukiona kikombe kimetosea, kumbuka hata mimi mwenyewe nimetosea. Unaonaje? Hapa hakuna kukauka, ni kutengeneza. Ni kutengeneza koo bwana, sababu hii mambo ya kuzungumza nayo unajua koo bwana. Ni kazi kubwa mtazamaji wangu, ni kazi kubwa, na ndio hiyo sasa tumeingia. Wacha niende haraka haraka nikaribize mgeni wangu siku ya leo, ndiye aweze kutuambia jina yake, ametokea wapi, halafu tuingie haraka haraka kwa mjadala wetu siku ya leo. Rafiki yangu wewe mtazamaji, rafiki yangu karibu sana na jiunge na sisi tuendelee pamoja. Yes, karibu sana rafiki yangu, hapa sasa ndipo utafika, uniambie jina, uniambie kazi na wapi, na uniambie mazuri mazuri basi yenye umetuletea, ama tuanzie kuangalia kwa mgongo, ama uko na chondo, ama ni wewe mwenyewe utatuambia. Unajua siku hizi si lazima ukuwe na chondo hivi. Yes, kitu kama hiyo. Karibu sana ndani ya Kifagio TV.
Asante, asante. Na wasalimu wote watazamaji na asanti kwa Kifagio.
Angalia ule mzee ako pale anaitwa cameraman. Jamaa wetu waanja sana.
Asanti, asanti.
Ehe.
Na wasalimu wote watazamaji, nasema asanti kwa Kifagio Media kwa kunikaribisha katika hii studio yenyu leo. Kwa majina naitwa Daniel Kahara Thoithi. Yeah.
Anaitwa Kahara Thuiti. Thuiti. Unajua sasa kusema Thuiti sana nafikiria. Nakwambia wewe Thuige.
Thoithi.
Thoithi.
Yeah.
Oh, unajua hiyo ni majina za Kikuyu pale deep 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 kabisa. Kwa hivyo usije ukajiuliza ni Thuiti, hapana, ni Thoithi.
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 Yeah.
Hata mimi nilikuwa nimesikia kama ni switi. Sasa nilikuwa nafikiria maswiti ama switi yule halisi. Sasa hapo. Yes. Na basi kulingana vile nilikuwa nimesema, hatutachukua muda mrefu kama hatujaingia kwa mazungumzo, juu obvious me nimekwambia naitwa Sauti Njenga na yeye rafiki yetu bado hashatuambia majina. Kwa hivi haraka haraka tutaruka tu shwa tufike kwa mazungumzo direct, ndio tusije tukamboeka. Yes. Rafiki yangu, na mimi maana ya nikuite mahali hapa ni sababu nimeweza kujua huku nje kuna wale watu wamefanya kazi mingi za biashara, na wewe ni mmoja wa wale watu wamefanya kazi mingi za biashara, wale watu ambaye wamepitia challenge mingi za biashara. Kulingana si sahi nimekujua muda mrefu, nimekuwa nikikuangalia kwa biashara hapa na pale, nikajua basi kama kuna mtu ninaweza hita, mtu ambaye anaweza kunipatia mawaidha na kuniambia pale mtu anakanyanganga anaanguka, ni wewe. Niambie nilikosea ama sikukosea?
Haukukosea.
Kama sikukosea basi rafiki yangu ndiye huyo sasa. Tunataka tukuje ndio tujue ni wapi unaweza kanyaga kwa biashara uanguke. Yes, na tunajua pale hili ya pande ya Kinoo uko na kinyozi kikubwa sana pale.
Yako, kiwango cha kazi yako venye inavyotoshana, location yako pia, na wale watu una target kwa biashara yako pia, wale unanyoa.
Ehe. Mhm. Mhm. Wale unanyoa wenye vichwa kubwa na kakichwa kandogo ama ehe, eh, oh.
Hapana, si kichwa kubwa ama kichwa ndogo. Lakini tunaangalia kimfuko.
Mhm.
Ikifika kwa biashara, unaangalia kimfuko kulingana na mfuko ya kazi yako, location, so lazima uangalie mfuko.
Hapa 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 sana, ehe. Ehe. Niambie nisikuje kama nimevaa kakoti kangu kazuri, utaangalia mfuko.
Hapana, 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 hapana.
Ama ehe, endelea.
Sasa katika biashara ya kinyozi
Mhm. Ehe.
kuna kitu inaitwa stima.
Stima. Hii Kenya Power.
Hiyo ndio Kenya Power, eh?
Ukisikia stima sema Kenya Power. Ehe.
Sasa hiyo ndio kitu tunachokitumia sana katika biashara yetu.
Mhm. Hapo hapo hapo.
Especially kama biashara kama zetu ni middle class, eh? Si biashara kubwa na si ndogo sana.
Ehe. Mhm. Dogo pia. Aya, iko hapo katikati.
Iko hapo katikati, eh?
Ehe.
Na lazima ukuwe na stima.
Lazima ukuwe na stima hapo sasa.
Kwa wakati huu stima zinasumbua.
Mhm. Mhm.
Tumekuwa na challenge, umesikia kila mtu analia hakuna stima, bili ziko juu, ziko chini,
Mhm. Stima, ehe. Zimepanda, ehe. Na wewe saa hiyo uko pale pale kwako, naendelea kung'ang'ana.
uko tu pale kwa kazi yako.
Mhm.
Naam, sasa hiyo ndio kitu inatusumbua kwa sasa.
Hiyo ni njia moja ya kuanguza mzee mwenye anafanya kazi ya kinyozi.
Hiyo ni njia moja ya kinyozi, kwa sababu ukiwa na hiyo business ya middle class, hauna pesa nyingi, hauna capital, pesa nyingi za kuanzisha, so hauwezi nunua backup.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni generator ama machini za kucharge, na ziko bei ghali.
Za kuchanji. Na ziko bei kali.
So stima ikipotea, automatic unafunga kazi yako.
Kwa hivi unataka kusema pande ya, tuseme nikimbie tu mbali niende pande ya serikali. Niseme serikali inafaa kuwa tu ikirelease wale watu wanapeananga mikopo ya kama generator, solar, inafaa kuwa ikiwajali sana, ndio wakuwe wakiweza kutufikia, ndio wakuwe wakiweza kutuuzia backup kwa bei ya chini. Ama unataka kusema namna gani?
Naam.
Ehe.
Kwa sasa tunahitaji pesa
Mhm. Tunahitaji do mang'ondo, sema mang'ondo bwana.
ndio tuweze mang'ondo ndio hiyo sasa, ndio tuweze kununua vitu kama generator ama other power supply kwa kazi zetu.
Ehe. Mhm. Ehe. Mhm.
Unafaa kuwa na pesa.
Mhm.
Pahali unapoenda kutafuta pesa,
Mhm.
unapata ile mazao, ukichukua loan ni pesa nyingi zaidi, eh?
Ehe. Ehe. Mhm.
Inashindikana. Kazi yako ni kibarua kidogo, na zile pesa unahitaji kila siku ndio uweze kuwalipa, hauwezi.
Inashindikana. Ehe. Mhm. Ehe.
So inabidi tu
Hawezi. Ujikakamue.
unajaribu sasa, juu haiwezekani, inabidi tu tuna survive na ile hali duni ya supply ya stima, so tunashindwa kutumia.
Ehe. Ehe. Ya maisha hapo sasa. Hapo ndipo tuko. Lakini kuna challenges zingine pia zinakuanga saa wewe mfanyikazi pale, ama saa ingine tuseme ni wewe unajituma kwa kazi yako, tuseme saa ingine hii kiti ni yako na ni wewe unafanya kazi ya kunyoa, hata kama uko na mfanyikazi wako ako na kiti ingine, si ndio? Lakini kuna challenges zingine zinakuanga dogo dogo, minus. Challenges zingine mpaka huwa zinafurahisha mtu tu anabaki akicheka akiwa kazini. Zingine ni kama mimi nimekunja pale, nimeingia kwa kinyozi yako, kiti umenipea, kitambaa umenifunga. Alafu wakati unanyoa, unajua kawaida kinyozi huwa ananyoa kama amesimama. Sasa ukiwa umesimama hivi, hapa mimi nimekalia kiti hivi, alafu ninawekelea mkono namna gani? Namna hii. Alafu kibahati mzuri ama mbaya, hatuwezi ukajua. Unapata jamaa ni mfupi kama wewe ama mrefu kama mimi. Unajua inalingana na kiti vile umesetia.
Ndio,
Sasa unakuta mtu ukiwa unamnyoa, huenda ikakuwa ni mwanadada na wewe ni chali, ama ikakuwa ni mama, ama ikakuwa ni mzee, ama ikakuwa ni kijana. Lakini pale amewekelea mkono hivi, unakuta akizunguka hivi yaki anakuja anakuguzaguza hivi, unasikia kuna hapa mkono hivi na kudunga dunga hivi wakati unanyoa mpaka unashindwa ni uende wapi ama ufanye namna gani ama hii kazi sasa itamaliza namna gani. Unajua mambo zingine nazo ni funny. Ni challenge tu ya kazi yani.
ni kweli, ni kweli.
Ehe, hebu tugusie kama hiyo.
Zile vitu
Mhm. Usai dunga dungwa hivi ukasikia kwani anapima weight.
Unajua sasa mambo ni tuongee tu.
Aha. Wacha tucheke kwanza.
Ngoja tucheke sababu sasa ni za kucheka hizi. Na
Zile challenge ziko. Kwa sasa kwa hali ya uchumi venye iko, hadi wanadada wananyoa, eh?
Wananyoa. Hata ndio siku hizi karibu kuongoza hivi na kunyoa.
Tunawapata kwa kinyozi, si ndio? Wanakuja, kila mtu hana intention ya kunyolewa. Amekuja, we unamnyoa tu, uko innocent. Umemnyoa, unasikia tu mkono ndio hiyo.
Anakupima weight.
Yeah. Wewe juu hauko pale, wewe una concentrate na kazi yako. Pale utashtukia bwana, unasikia hii mkono.
Huyu mtu naye nini bwana? Ai wewe wacheni hizo. Tuendelee.
Lakini tunavumilia tu.
Mnavumilia tu.
Tunavumilia tu.
Sasa watu kama wale, huyo unamwambia songa songeza, ama unamwambia wewe sikunyoi, ama yani unachesanga na hiyo hali namna gani? Unajua sasa ile hali ikifika pale mtu anakupima weight wewe na unamnyoa huku. Ni ngoli, lakini hebu tuambie hivi tukusagusie.
Okay, lazima nitamnyoa. Nishaanza. Ako nusu. Ameanza zile tabia.
Anapima weight, anainua kilo ni ngapi?
Sasa unajaribu kukaa mbali na yeye, lakini unamnyoa kama unaendesha pikipiki ukiwa mbali, lakini
Unamnyoa hivi. Hivi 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 hivi. Wacheni hizo bwana, msije mkafanya watu waendeshe pikipiki kwa kinyozi. Bwana we.
lakini zingine unavumilia.
Zingine unatulia apime weight, akijua ni kilo ngapi, haina shida.
Haina shida.
Haya.
At the end of the day,
Wewe.
akili zangu haziko pale. Mimi niko pale kutafuta pesa, kuangalia, kutafuta riziki yangu.
Kutafuta riziki hapo sasa.
So yeye mind yake yeye ndiyo itamsumbua. Mimi siko pale. Nitavumilia, nitamaliza. Kama intention yake ilikuwa ile mbaya, shauri yake.
Utamwacha tu na mashinda zake.
Nitamwacha na shida zake. Juu mimi nitamaliza kunyoa, nimuoshe, anilipe, aende zake.
Haya. Na saa ingine unajua challenge naonanga siko mingi tu, ndio maana tulikuita ndio uweze tu kutugusagusia kidogo na tujue si challenge at least wana biashara wale wanajiita ambaye ni wana kinyozi zile huwa wanapitia. Saa ingine nishaienda pahali hivi nimetulia, nikaona madam ameleta mtoto. Yule mtoto saa ingine unataka kumnyoa, ukamfunga kitambaa mzuri na kutoka hapo mkakubaliana sasa ni kunyoa. Lakini wakati unamnyoa, yeye kuliko atulie anyolewe, yeye ako hiki. Ako hiki, ako hiki, ukienda kumwekelea masini ako hiki, hiki, hiki. Sasa mpaka nikajiuliza, huyu mtu ni bei ataongezwa ama huwa mnadili na watu kama hao namna gani?
Okay, katika kazi zetu tunapatana na watu tofauti tofauti.
Watu aina mingi.
Wengine ni walemavu, wengine ni wagonjwa. Unawahandle vile walivyo. Especially kama ni watoto, unakuwa una simu.
Uko na simu
Hatujafika ile kiwango ya kuweka kitu kama televisheni katika kazi zetu.
pale na wifi unawawekea free.
Sasa hatuwezi kwa sasa.
Tuko chini chini, na si chini ya maji, lakini tuko chini wewe hali yetu.
Tuko chini. So inabidi unamwekea cartoon, unamwekea mwingine, hata ukimwekea cartoon bado analia, anasumbua.
Na sasa atalipia ile katuni juu unajua si party ya kunyoa sasa ukiongeza katuni.
Hata lipia ile kitu iko ni mwenyewe ulitaka kazi. Customer ashakuja.
Sasa ni kuifanya.
Sasa ni wewe utamuentertain ndio akuachie zile shilingi 50, 70, 100.
Hakuna kuongeza sababu ya kazi mingi hii nimefanya.
Hapana. Shauri nisipomuongeza akienda ataenda aki spread. Huyo kijana, huyo jamaa, huyo mzee wa hiyo kinyozi ana handle watoto vizuri, so the more nitapata customer wengine.
Kweli.
Unaona? Na pia wale watoto lazima uongeleshe, usigombanishe mtoto. Umuongeleshe vizuri, akija pale hata hatakuwa anakusumbua.
Na sasa unajua challenge ni mingi, ni vile tunanyamazanga nazo. Kwanza sisi wenye kuangalia tunaonanga tu, lakini kwingine unacheka na unajiuliza, na huyu mzee nikimkaribia nimuulize, si ningemuuliza tu anifafanulie juu yeye anafeel aje, ama yeye anachukulia hii shughuli namna gani, ama hii shughuli anawezaje kuvumilia pale na kuendeleza biashara yake kukiwa na challenge hizi zote, unaona? Sasa kuna mzee mwingine alikuwa pahali hata karibu hii kawa imwagike, sababu imesikia mambo imechemuka, imekuwa moto. Kuna mzee.
Siku moja alikuwa amekuja kwa kinyozi, mimi nimekaa pale kando, na yule mzee akaanzia kunyolewa. Kunyolewa alinyolewa mzuri, alafu akanyolewa faster faster. Lakini sasa akiwa kwa ile hali amemaliza kunyolewa, nikaona sasa ameanzia kufungua sati, alafu anaambia mtu wa kinyozi, unaonaje hapa? Hapa nywele ni mingi. Hapa ni mingi. Unaelewa? Kwa hivyo tunaendelea tukimaliza kichwa, wenda tukanyoa wapi? Wewe nakwambia msikilizaji, leo nikuuliza maswali kulingana zile unaonanga unakosa kuelewa. Unaona? Ehe, niambie mzee kama huyo ashai kupata ama ushaisikia kuna mzee alipatwa ama wakati wa amekuja mzee kama ule amekuja amekupata ameanzia mambo kama zile. Mwingine anashika mkono hivi anakwambia, unaona hizi nywele zangu hizi miaka mingi hizi hazijanyolewa. Lakini ukiangalia nywele zenyewe ziko brown. Unaona? Lakini anataka yeye atoke pale kama ako msafi. Unaelewa? Lakini yeye alienda kinyozi. Sasa ana expect hata huku kama umenyoa kichwa, si unyoe misitu yote. Na ni nywele tu. Na ni nywele na unanyoanga nywele ama namna gani? Hao watu huwa wanauana namna gani?
Katika kazi yetu wanakuja,
Wanakuja. Anakupungulia kifua hii mpaka unastuka, huyu hata ni gani?
unashindwa huyu na yeye nitamfanya nini, lakini inabidi unavumilia.
Leta maneno.
Nilikwambia asubuhi ukitoka kwa nyumba umetoka tu unaenda kutafuta riziki, so utapatana na watu tofauti.
Ndio hapo sasa.
Ile kazi yetu, hata mlevi anataka kunyolewa, yeyote anataka kunyolewa, so unakuwa serious na kazi yako.
Hata mlevi anataka kunyolewa.
Unajua wengi hawachukulii kunyoa kama kazi, anaona tu ni kama umekuja kucheza.
Unakuwa serious na kazi yako. Wengine wanaleta masihara, mchezo mchezo.
Hata akikwambia ama una make fun pia, wewe unaichukulia tu kama fun, unamwambia hii, wewe chukua namba yangu nitakuja kukunyolea nyumbani.
Oh, utakuja kufanya hivi nyumbani.
Ama nitakuja nikunyolea nyumbani. Lakini akitoka pale,
Na hapa utamfanya hivi, unajua unaweza katakata haraka haraka hivi, story ikipitanga hivi.
hapana. Hapana, hapana. Unajua customer wengine wako kwa laini, so wanajiangalilia, wanasikiza.
Ni ukweli.
So it's up to you. Akuheshimu, muheshimiane na unamaliza story tu.
Kwa hiyo nataka kuambia wale vinyozi wengine kulingana na zile challenge wanaonanga, bado waendelee kuvumilia na waendelee bado kupeana nafasi ya challenge. Juu kuna wengine nao labda ukifanya challenge hapo kidogo kama ile ama michezo mchezo, utasikia sasa wewe ulikuwa unanyolewa kichwa, lakini akwambie unajua mzee hautanichezea, nitanyoa hii anyoe sana. Unaona? Unaweza waambia namna gani kwa wale watu wa ukasirika, kwa wale watu wengine wametokelezea kwa kazi sasa, waokutana na kitu kama ile na hawajawahi kutana nayo tena.
Okay, hata mimi nikiingia kwa kazi ya kinyozi nakumbuka nilikuwa na hiyo temper. Unakasirika kwa haraka nini, lakini
Ndio hiyo sasa. Unakuta mwingine anakuambia nyoa pande hii hujanyoa mzuri. Sasa ile unaona wewe ushanyolewa ushamnyoa ukamaliza.
basi lazima ukue na patience, lazima uvumilie. Kuvumilia sana, hiyo ndiyo ya muhimu, kwa sababu kunyoa una offer service to the customers.
Kuvumilia ndio ya muhimu kazini. Ukweli hapo.
So ukimnyoa vibaya, kesho hatakuja. Hata akimake fun, akijoke, afanye nini, afanye ujinga zote anataka.
Hata kuja. Na unamhitaji huyu anafanya fani. Huyu anafanya mambo hata ya kufungua kifua. Bado unataka kuja kesho.
Namuhitaji. Namuhitaji.
Huoni kama anaweza kuja kesho azie kuteremka longi my friend uendelee kunyoa. Uogopi wewe?
Ikifika pahali pengine, utamwambia atoke.
Utamwambia tuheshimiane.
Ukiona tena heshima imeanza kupotoka katika kazini.
Oh, msikilizaji wangu, acha nikwambie, ukiona kinyozi usije ukafikiria ati nywele kila pahali nywele inanyolewa. Hapana, kinyozi kuna kinyozi wa kunyoa nywele za kichwa na za ndevu. Lakini ukipitiza hapo, amesema atakwambia wewe kanyanga nje. Wewe leta mchezo kazini. Ehe. Endelea. Ingine ni challenge kama hizi. Unaweza kuta saa ingine ulikuwa unanyoa, customer wameingia na wengine wanakungoja. Lakini pale kwa harakati ya ukungoja, ukute sasa kuna mwenye ako pale kwa kiti anakuambia pande hii hujanyoa mzuri.
Ukienda kumfungua kitambaa anasimama kwanza, anakwambia na pande hii ingine bado hujalainisha, na hata pande hii ingine hujalainisha, na bado pale watu wanakungoja wengi. Huwa una handle aje mambo kama ile?
Kama nilivyokuarifu awali, katika kazi yetu lazima ukuwe na uvumilivu.
Ehe. Utakuwa na uvumilivu.
Ile kazi umeenda shule, umefunzwa mambo mingi sana.
Aha. Aha.
Customer utamsikiza, akikwambia utaguza, lakini hautanyoa.
Aha. Mhm. Mm.
Sitanyoa.
Ehe.
Venye tu niliona, okay, sisi tunanyoa kulingana na kichwa cha mtu. Kuna style unaweza kuja uniambie nataka unitoe kama namba 8 pale.
Ehe. Pale hivi style mzuri.
Ya, tuko na hizo stickers.
Sasa hiyo kichwa yangu ni round kama mayai.
Nitakwambia hii kichwa kama hii yako kuna style haiwezi ingia yangu.
Kama sijui yangu ni aje. Hii si kama round kama mayai bwana.
Kuna style haiwezi ingia.
Ana mchongo iko. Hawa nimechongolewa, nimechongolewa, nimechongolewa. Ehe.
Kuna style haiwezi ingia.
Mhm.
So unamuonyesha tu, unamwambia.
Ehe. Eh.
Lakini kama kazini kwetu wengi wanatuamini na wengi ni customers wako.
Mhm.
Wadogo ndio wageni wanakuja.
Ehe, ehe.
Venye tu tuna grow pole pole, lakini wale wengine hata hakuulizi chochote.
Mhm. Mhm.
Akiingia unajua venye unafaa kufanya dakika 15, dakika 20, unamuosha, anaridhika, anatoka.
Mhm. Okay, hapo tumekubaliana hapo na tumesikia kitu ya kwanza unavaa ukikuwa mtu mpole sana, ndio usije ukapaniki kuongeleza customer vibaya, usikuwe na kukasirika kwa haraka, ndio uweze kumaintain customer, usikuwe na kukasirika kwa haraka. Alafu angalianga customer wewe mwenyewe, unaona huyu customer kama anapitisa pale, tunasemanga amevuka mipaka ya heshima. Hapo ndipo unaweza muita kando, umwambie rafiki yangu, usije ukastuka kwa nini na kufungua suka kama sijamaliza kukunyoa, ni vile nimeona huko na ile kitu inaitwa tabia mbaya. Ukikuwa na tabia mbaya sasa tukufanyie nini bwana we? Ehe, kuna challenge nyingine kama hizi. Saa ingine unaweza kuta pale umenyoa mtu, alafu wakati wewe anaingia kwa kiti yako, yani kwa ile kiti ndio munyoe, akwambii ana pesa ya kutosha. Usaanzia kumunyoa na pale umeandika ni 100 ama ni 200, alafu kutoka hapo ndio anakwambia na unajua niko na 70, sijui niko na 30 bob ama niko na 50, anaanzia kujitetea na usaanzia kumunyoa. Hebu niambie ikifika pale napo kunaendanga aje?
Kazi ya kinyozi inahitaji uvumilivu mwingi sana na tunapitia.
Mhm. Ehe. Ehe.
Mimi nitakunyoa.
Aha.
Sijui mwingine atahandle hiyo aje. Mimi nitakunyoa na kwa sababu ina depend.
Aha. Aha. Aha.
Wewe ni customer wangu, unakuja siku nyingi, nitakunyoa, utanipa zile pesa, lakini nitakwambia wakati mwingine ukija unasoma nini?
Aha. Mhm. Mhm.
Unasoma ribu.
Unasoma rebo.
Angalia bei yetu, unajua bei yetu.
Ehe.
Wakati mwingine ukikuja hata sitakuitisha zile.
Ehe. Mhm.
Nipe hiyo 50 yenye uko nayo, next time kuja na 100, kuja na 200 kulingana na zile service nimekupa.
Kulingana na ile listi imeandikwa pale ya pesa.
Ndio hiyo sasa.
Wenyewe mko na challenge na wenyewe nyinyi watu wanafaa kupigiwa salute sababu ya kuvumilia mambo mengi kama haya. Saa ingine unaweza kuta nishaiona, ndio maana nakuuliza, ndio uniambie sasa hapa kunaendanga aje, ama uambie wale wengine wasije wakuwa wana panic. Juu ukipatana na mtu mwenye ametokelezea kwa hii biashara juzi na mimi nimeenda pale, basi pale nitawekelewa makofi ama ninyolewe kipara, na nilikuwa nataka kunyolewa style. Shughuli ni kama hizi. Mtu, kuna watu hawajui kuoga kichwa. Mtu anaingianga kwa bafu, anaona tu maji ni baridi. Unaona? Sababu yeye kuzemuza maji ama alisevu ngazi ama alisevu makaa ama alichoka, aliona kwa shughuli zake tu anaenda kwa bafu na maji baridi. Hataki kujimwagilia kwa kichwa. Kwa hivyo yeye anaendanga anachukua kangunia, anapita huku, anapita huku, anapita huku, alafu anafanya aje? Anafanya hivi. Alafu after masiku kadhaa anajipata ako na nywele kubwa na si kubwa sana. Kwa hivyo ni ile nywele ambayo inaweza kuficha uchafu ndani. Tumeelewana? Alafu sasa kutoka hapo yeye amekuja umunyoe. Kufika pale kwa kumunyoa, Umemnyoa na wewe huwa unaosha watu. Juu tunaonanga vinyozi mingi watu huwa wanaoshwa after kunyolewa. Sasa yule mzee kwa kichwa yake, my friend, ukimnyoa unashangaa mchanga zinatoka wapi? Unasikia zikianguka tu na chini, unashindwa zinatoka wapi? Lakini ukimaliza kichwa inakuwa hii kichwa sijui ni brown, sijui ni chocolate, inakuwa kala ingine tu, lakini ukiangalia ni hapa tu pale umenyoa. Na sasa pale inahitajika umuoshe na vitambaa zako ni za white umeweka pale. Hebu tuambie hii challenge nayo huwa unawepesiana nayo aje?
Swali nzuri hilo.
Ehe.
Ni kweli tunayapitia. Mwingine ni wa mjengo. Middle class tuna deal na watu wengi. Mtu ametoka kwa mjengo, amepitia kwa kinyozi,
Ndio hiyo basi. Ndio hiyo.
unamuosha. Hata haumwambii. Tuko na vitambaa za kala tofauti.
Tofauti. Kuna ya black kulingana.
Kwa hivyo wewe ukienda kwa kinyozi uone unaoshwa na
Kitambaa ingine inakaa sweta.
wewe utajiambia mwenyewe. Mimi sitakwambia, mimi sitakwambia.
Ai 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 ai. Kimeumana. Ehe.
Mimi sitakwambia, lakini lazima nitakupa service kama wale wengine.
Okay.
Nitakuosha, kitambaa ndio itakuwa kara tofauti, lakini nitavumilia.
Good. Ehe. Utavumilia.
Nilikwambia kazi yetu ni kuvumilia.
Unaweza kasirika uende uchukue kangunia. Uendelee tu.
Hapana.
Ama ehe.
Nitamuosha tu kama ule mwingine wa ofisi.
Ehe.
Juu anajituma, anatafuta riziki ya kwake.
Hapo sasa.
So lazima nitamuosha.
Kwa hivi kwa wale watu ambaye wanatokelezea sasa, kwa wale ambao ni watu ambao saa ingine biashara hawajaingilia na wana expect hivi karibuni wataingilia zile biashara, umeweza kuambia kuna challenge mingi. Hebu tazama ile kamera uambie moja ama mbili vitu zenye wanafaa kuwa wakivumilia kabisa na ikuwe siri kwao, ama waende wakitembeza. Hebu ambie kati ya hapo mambo namna gani kidogo kwa haraka ndio turudi chapter ingine.
Mtazamaji, ile kitu naweza kuambia, wakati wote unataka kuingia kwa biashara, lazima ukuwe na uvumilivu. Uvumilivu na courtesy, kuongelesha customer. Lazima ujiuze mwenyewe. So lazima uvumilie. Customer atakutusi, atakuongelesha vibaya, lakini akikupatia zile pesa, hakuna mtu atajua ulitusiwa.
Na atamwambia ajui kunyoa
Atakuambia, lakini wewe mwenyewe unajua. Ukiweka kinyozi ama ukienda kuangaliwa qualification zako pahali unafanya kazi, unajulikana, unajua kazi yako iko sawa. So ulifanyiwa interview.
hapo sasa.
So vumilia, fanya kazi, pata pesa, jioni familia yako hawatajua ulitusiwa, hawatajua uliosha kichwa chafu, ulinyoa nini. We vumilia.
Okay. Kumbuka nakwambianga tunakuanga na hii kipindi tamu sana, kipindi ambayo kinaburudisha wasee wengi, kipindi ambayo kinapendwa na wengi na wengi ukiangalia, sababu huwa inasaidia wengi wenye wanafikiria kuingia kwa mabisna, kuingia kwa mabiashara. Hii ndiyo tunasemanga kipindi kiko ndani ya Kifagio Media Team, na kipindi kenyewe kinajitanga Tambua Kazi Yangu. Sasa kumbuka ni wakati tunatambua kazi ya huyu rafiki yangu. Tuko pamoja. Sasa kwa saa hii tunaenda kupumzika kidogo, kabreak kidogo niweze kumalizia haka kahawa, na nikishamalizia haka kahawa basi nitarudi nikiwa aidha niko na maji ama sina, na nikirudi tutaweza kuulizana naye maswali mawili matatu ya vile tunaweza kuwa tukiendelea kabisa bila kurudi nyuma. Tuko pamoja rafiki yangu, endelea kutusubiri, tunaingia na advertisement. Pokea bana.
Je, una shauku ya vyombo vya habari na hadithi? Kifagio Media Team inakutafuta. Tunaajiri wafanyikazi wa vyombo vya habari wenye vipaji. Ikiwa una ujuzi wa kurekodi filamu, kuhariri na kuwa na jicho pevu kwa undani, tunataka kusikia kutoka kwako. Tutumie klipu ya onyesho ya dakika 1 inayoonyesha ustadi wako wa media na ubunifu. Tuma ombi sasa na uwe sehemu ya timu ya Kifagio Media. Wasilisha klipu yako ya onyesho kwenye mtandao wetu wa WhatsApp, Kifagio Media Team, ambapo ubunifu wako unang'aa.
Okay, tumekuuliza maswali kama zile na leo hii tunakaribisha ndio uweze sasa kutujibu. Hapo ndipo tuko.
Juu tunataka pia wale watu wako nyumbani, wale watu sasa wanatokelezea waweze kusaidika kabla waanze hii safari. Yes.
Asanti. Sasa katika biashara ya kinyozi unahitaji capital. Sio pesa nyingi, si pesa kidogo. Ina depend na biashara. Ukitaka kuanzia, ule mtu mdogo mwenye anataka kuanzia kinyozi, lazima ukuwe na kwanza machine za kunyoa ziko tofauti.
Ziko tofauti.
Kama unataka kunyoa peke yako, lazima ukuwe na machine mbili. Kuna balding, balding ni ya kunyoa kipara, kipara ngoto, kupiga cut, kunyoa ndevu. Unahitaji kuwa na ingine bado ya gauge.
Ehe. Machine ama hizo ni tatu sasa.
Machine ya kunyoa lazima zinafaa kuwa tatu.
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 Na bei?
Bei zina depend, lakini commercial ya kazi kuanzia 5,000 kwenda hadi 20,000.
Ehe. Okay, tukuke haraka haraka. Sasa hapo ashaweka.
Machine, ukuwe na machine.
Ehe.
Lazima ukuwe na kioo, lazima utafute karoom.
Ehe.
Hata kama sio pesa nyingi, tafuta nyumba kama ya 5,000. Lazima kuna kioo na ukuwe skilled.
Hapo sasa. Na kwa ile kinyozi kwa ambaye kwa sababu ya wale wanataka kuweka, saa ingine ukiwa unaweza kuwa ukivuta bangi, unaweza kuwa ukivuta sigara sana, ukisema hii unavuta ingine, unaruhusiwa ama inakubalika ukuwe unaweka kinyozi na sigara unabadilisha wakati unanyoa customer kidogo, na labda anaenda kanisa hiyo asubuhi, unamwambia kunda kidogo, yani futa kidogo hata wewe kwa moshi, ukifika uweze kuleta injili mzuri, eh?
Katika kinyozi, kinyozi ni kama hoteli.
Ni kama hoteli.
Lazima ukuwe msafi.
Ukuwe msafi.
Vitu kama pombe, sigara, kuwa self-disciplined.
Haya,
Ukisikia unataka kunywa, wewe kunywa jioni, kunywa asubuhi, lakini si mbele ya customer.
Akunywe kama chai.
Kunywa kama chai, lakini mbele ya customer usijaribu. Juu hiyo sio kazi.
Usijaribu.
Unaharibu kazi yako. Utamnyoa, atavumilia, kesho hutamuona.
Kesho utamuona. Kwa hivyo ni kitu moja kumaliza kazi. Ya pili, sasa ushaweka. Si ndio?
Ndio.
Ukiwa umeweka ile kazi, mbinu za kupanua ile biashara ukiwa pale zinakuanga gani? Ndio sasa uone hautawahi rudi nyuma, utabaki ukiwa kwa ile biashara ume maintain.
Kama nilivyokuarifu hapo awali, lazima uangalie location ya kazi yako.
Ehe.
So lazima kuna customer, una target kina nani? Customer wako wa class ziko tofauti.
Ulisema kichwa kubwa, kichwa ndogo.
Si kichwa kubwa.
Oh, hakuna kichwa raundi sasa.
Hapana. Kuna customer wanataka massage, kuna mtu anakuja kunyolewa, akuwe msafi aende kazi.
Ya masaji uniite. Oh. Okay. Ehe.
Sasa hiyo middle class,
Ehe.
ile kitu unahitaji kuwa nacho ni hiyo kiti, place mzuri, safi na mtu skilled wa kufanya ile kazi. Kama ni wewe, sawa. Kama uko na mtu mwingine, mwajiri. Ukuwe discipline na pesa.
Ukuwe discipline na pesa, ndio ushikilie kwa mfuko.
Si ukishika 100 unaenda unakula mandazi, ukishika ingine unakunywa supu, ukikula juu kinyozi haungoji mshahara ya kila mwezi, unalipwa kila siku.
Ehe. Kwa hivyo ujikaze.
Ujikaze.
Kwa hivyo unataka kuniambia nikianza nitakonda? Hapo kuna kujikaza. Hii ni ngori bwana. Enda nikakuwa uzi bwana pale kimchezo mchezo watu wasinaye kwa nilimeza nylon. Ehe.
Hautakonda, lakini at the end of the day lazima ukuwe na kitabu na karatasi, kitabu, kalamu, uandike, piga hesabu yako jioni, ujue kama unafanya faida ama ni hasara.
Ehe. Ya kuandika. Umenyoa watu wangapi? Ehe. Ama ni hasara.
Juu lazima kuna kila siku lazima uwekee stima, lazima uwekee nyumba, lazima uwekee zile product unatumia, hizo machine zinafaa kuli repair, so lazima ukuwe ukipiga hesabu yako.
Okay.
Asante sana, asante sana mgeni wangu, na tunashukuru sana kwa vile unatupatia mambo ya muhimu, mambo ambayo ni ya kugusa wale ambayo wanataka sasa kutokelezea kufanya biashara. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunaendelea kushukuru tena, sababu hapo unatuambia hatujafika, wewe ndiye umefika, na venye umefika unaelewa kenye unasema. Ngoja nikupatie haraka haraka wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, ndio na wao wakuulize swali mbili tatu. Wenda kwa kuwa kunaye ako karibu kabisa kuweka, labda anaweza kuja kukutafuta umpe mawaidha, ama akuulizie wewe unakuanga pande gani, ama akuje akutafute. Ya kwanza nitapeana nafasi ya swali ya watu wangapi? Wawili. Yes, pale tuko na sister ameinua mkono. Hapo tuko na mwingine ameinua mkono, na lakini tutaanza na mule ako pale, huyo ako hapo, huyo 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 huyo. Kwa hiyo tuanze na yeye. Aanze na jina, alafu sasa naye atuambie pia swali yenye angeuliza ni gani, ndio tuweze kufanikiwa kidogo.
Kwa majina ni Ignatius, eh? Swali langu ni kulingana na wewe, kuna hizi vinyozi zenye unapata labda wasichana ndio wananyoa na wanafanya sanaa zingine pale ndani kufurahisha customer. Kulingana, ningetaka kujua kama kwenye kinyozi mambo kama hayo ni mazuri ama yanakubalika kulingana na wewe.
Patie microphone. Yes. Maswali hapa ni mingi kadha wa kadha, hata ni vile zingine tutazifungilia, lakini ukipata nafasi ya kuuliza basi shukuru Mungu. Ujibu hiyo ya Ignatius.
Bwana Ignatius, katika kinyozi shughuli ni nyingi na kila mtu, si wewe unaenda kwa kinyozi kunyolewa, unaangalia ile kitu kilichokupeleka pale, you just focus. Mimi kwangu si support. Mi kinyozi najua ni kushave, kuosha customer, massage, full stop. Hizo vitu zingine sio kwangu.
Okay, umesikia Ignatius, na yule yako pale nyumbani basi ameweza kusikia majibu ya rafiki yangu hapa. Na bado sasa kumbuka kuna mwingine pale ameinua mkono, anaitwa Brother Nani. Naona pale ameandikwa jina na nani. Atajisema juu niko mbali siwezi kuona hiyo jina mzuri, labda atasema. Mpatilie microphone basi aweze kuuliza swali moja ndio tuweze kufanukiwa. Yes.
Aya, asante sana. Swali langu ni haya, umeipata ile kazi. Ni muhimu ukiwa kwa hiyo kazi uweze kuweka kazi ingine ama kujaribu kupata kazi ingine ili kusaidiana na hii yenye unafanya, ama you first focus na yenye uko nayo alafu ndo upate kazi ingine.
Yes, mpatie microphone aweze kujibu. Nimekwambia maswali na hakusema jina yake. Jina yake ni nani huyo kijana?
Okay,
Kijana mrefu huyo.
kwa majina ni Kinta.
Anaitwa nani? Anajulikana kama Kinta.
Yes.
Okay. Sawa. Patia rafiki yetu hapa ndiye aweze kutujibu hiyo swali tuweze kufanikiwa bado.
Asante sana Kinta. Hiyo swali lako ni muhimu, na kama unavyojua pesa hazitoshi. Kuna depend pale unapoingia kazi, unaingia masaa mangapi? Unaingia saa 2 hadi saa 10, unaingia saa 1 hadi saa 4 usiku. Unaweza fanya kazi mbili at the same time, eh? Ina depend how busy you are. Pale kwa kinyozi lazima ukuwe available. Juu haujui customer atakuja masaa mangapi. Ina depend kinyozi, kuna booking, kuna zingine unaosha, unakaa pale unangojea customer wako akuje, hauna booking, si ndio? So ina depend na ile kazi unayofanya na ile kazi utataka kuweka ikiwa kama side hustle, kulingana na uchumi wetu ulivyo kwa sasa, unahitaji side hustle. Kama unaweza kulala masaa 2, sawa. Ukitoka kwa kinyozi saa 4 usiku, zungusha mayai,
Yaani ujitume.
uza chochote, jitume.
Yaani ujitume. Hapo ni fiti kabisa, na tumeweza kuuliza maswali kadha wa kadha, na pale tuko na dada wetu pale, sijui tumpatie ama tumkaushe kidogo, lakini kwacha afungie hii chapter ya kuuliza maswali, na ndio tuone bado ama tunaweza kwenda round nyingine na shughuli zingine. Unajua huu muda nao tunasemanga muda wetu ni kimchache sana, juu ukipatiwa nafasi unaonanga muda umeisha haraka Mpaka unauliza nirudishe hii saa nyuma, lakini sasa tufanyeje? Hii saa si yetu, saa inasema ukweli kulingana venye inatakikana. Patia ule sister wetu pale aulize swali moja, tufunge hii chapter.
Oh, asante kwa hii nafasi. Kwa majina ni Miriam. Siendangi kinyozi sana, lakini huwa nashangaa tu. Kuna watu wanakuanga na skin diseases, maybe kwa kichwa hivi. Na umesema mtu anakuanga na mashini ya kunyoa tatu. Sijui kama mnabadilishanga hiyo kitu ya kunyoa, sijui, lakini tuseme mnanyoa watu wengi na kunaweza kuwa na mtu ako na skin disease, na maybe skin disease inaweza affect mtu mwingine, unaweza transmit through hiyo kitu tu moja. So ukipata mtu kao huyo, how do you deal with it?
Ehe, mpatie. Nakwambia maswali zingine si za kufungiwa. Ningejua ni hiyo, mimi ningefunga kweli. Hata kama sijui hiyo inakuja itakuwa namna gani. Jibu hiyo tukimalizia.
Hilo swali watu wengi wanajiuliza. Hata unajipatanga ukiingia kwa kinyozi, ukipata mtu ako na mashiringi mbele yako, ukianza kumnyoa mwingine anatoroka.
Anasema hapa kitanilamba hiki.
Lakini kama nilivyosema hapo awali, katika kinyozi unafaa, ni kama hoteli, lazima ukuwe na hygienic. Tuko na product za kuosha machini. Huwezi kuwa unanyoa customer na machini yake unless wenyewe waje nazo. Lakini katika kazi zetu tuna kitu inajiita sterilizer. Ukimaliza kunyoa customer wako, unaiweka
Hiyo ni kusanitize mzuri mzuri mpaka corona, hata kama kulikuwa na corona inakuwa imekwisha.
imekwisha.
Na inakaa kama saa 72.
Na kuna ile inaitwa spirit, kitu kama surgical spirit na product zingine nyingi. So tunajaribu kuangalia kadri tuwezavyo kuangalia customers wetu ndio wasije wakaambukizana zile magonjwa.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Wacha tufunge na makofi. Pigeni huyo mzee makofi bwana. Kabisa. Kumbuka ule ni rafiki yako huyu wa sasa anaitwa Sauti Njenga na yuko ndani ya Kifagio Media. Na kumbuka mimi naendelea kukuletea wageni wengi wengi ndio waendelee mbele kutufundisha na kutufafanulia ile tunashindwa kuelewa. Basi ndio maana unaona wageni ni wengi kadha wa kadha, na usije ukakataa kutuangalia kila wakati, uweze kuona maswali, uweze kusikiza maswali na uweze kufanukiwa na kenye unaona kule nyumbani saa ingine kinakutatiza ama unakosa kukielewa. Hapa tutakuwa tunakuletea wataalamu na hapa tutakuwa tunakuletea wenye kupitia, ndio wanaweza kufanulia maneno. Kumbuka ni sisi wako Kifagio Media Team, na tunakwambia tuko ndani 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 ya mboma. Asanteni sana.
Wasikilizaji, ukitaka kutupata huwa tuna offer service ya kufunza wanafunzi kunyoa, na unaweza nifikia kwa nambari ni 07 12 37 1926. Kwa kizungu 0712 37 1926. Daniel, na tunapatikana katika eneo la Kinoo, Kikuyu.
Kwa hivyo ukimtafuta, saa ingine unataka kumtafuta pande ya Kinoo, kumbuka utampata. Huyu ni mzee wa kujituma na ni mzee mwenye maono na ni mzee amepitia mengi. Kwa hivyo kuwa mmoja wa kutambua business yake. Asante sana.